Awadhi Haji, Kamishna Operation na Mafunzo ya Jeshi la Polisi Tanzania. Nipo hapa eneo la tukio katika kijiji hiki cha Engasingiu kama sijakosea, kwenye mto huu Mbasi, kufuatia tukio la ajali mbaya iliyotokea leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 12 na dakika 45 za asubuhi, ambapo gari lenye namba za usajili T 496 EFK aina ya Toyota Hiace la shule ya msingi Memorial ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi wa shule hiyo kutoka kwenye majumba yao kuwapeleka shuleni. Gari hilo baada ya kufika eneo hili, kwa uzembe dereva hakuweza kuchukua tahadhari na matokeo yake akawa anapita kwenye hili korongo na kupelekea gari hilo kusombwa na maji. Kwa baada ya tukio hilo kutokea, gari hilo kusombwa na maji, hatimaye vijana watatu ambao ni wanafunzi waliweza kuokolewa kwenye eneo la tukio wakiwa hai, pamoja na dereva wa gari hilo pamoja na matroni aliyekuwa na watoto hao waliokolewa wakiwa hai. Tuna jumla ya watoto ambao miili yao imepatikana takribani 6. Miili ya watoto 6 ndio imepatikana, kati ya hao wa kike watatu na wa kiume watatu. Miili ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kuitafuta ni miwili. Kwa hiyo waliopoteza maisha na ambao miili yao imepatikana ni 6 na ambao tunaendelea kutafuta ni wawili, jumla wanakuwa 8, na wale ambao waliookolewa wanafunzi watatu inakuwa 11. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Jeshi la polisi pamoja na wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokozi pamoja na wadau wengine wanaendelea katika juhudi za kutafuta miili mingine hadi tutakapoipata. Lakini katika uchunguzi wa awali kinachoonyesha chanzo cha ajali hii ni uzembe mkubwa wa dereva wa gari hilo ambaye tayari tumeshamkamata na anashikiliwa katika kituo cha polisi kwa hatua zaidi za kisheria. Kwa sababu maji haya yalikuwa yako mengi na kwa dereva alikuwa na wajibu mkubwa wa kuweza kuchukua tahadhari ili kuepuka ajali hiyo. Sasa kwa uzembe huo uliopelekea kupoteza maisha ya vijana wetu hawa, tutachukua hatua kali za kisheria, na jeshi la polisi tunaendelea kusimamia sheria za usalama barabarani, na kwa madereva wale ambao hawazingatii sheria hizo tutaendelea kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria.